Mimi nimeamini sana.
Yanaweza kuniumiza moyo zaidi, eh? Yanaweza kuniumiza moyo.
Yanaweza kuumiza moyo.
Haya basi, twende nayo.
Okay, maswali matatu.
Sawa.
Niko na maswali mawili ya mapenzi, swali limoja kuhusiana na masuala ya siasa. Tunaingia pale katika siasa kwanza. Tunaona kwamba kulikuwa na ripoti moja nadhani pale katika Daily Nation ama People Daily. Kulikuwa na kauli, matamshi ya Gachagua. Gachagua pale amedai kwamba Kindiki, naibu rais pale Kithure Kindiki alihusika pakubwa kupeana hela kufund maandamano. Sasa mimi, bwana JK, nikawa najaribu kuangalia hii picha, nikashindwa. Wewe unadhani mzozo wa Kindiki na Gachagua ni wa kisiasa tu peke yake ama kuna mizizi ya kiutawala katika serikali ya Ruto?
Unajua kitu kimoja katika siasa, siasa chapa ilale, chapa ilale. Huyu Gachagua alipochapwa haikulala, na aliyechukua nafasi yake ni Profesa Kindiki.
Kindiki, yes.
Sasa kwa ujumla Kindiki amerithi uadui na Gachagua. Maanake Gachagua hawezi kumfikia, amemalizana na Ruto, amemchafulia jina, amemuita majina yote, Kasongo, one term, sijui muuaji nini, mambo kama hayo ametajwa na Gachagua. Lakini sasa amemalizana na Rais Ruto. Nafikiri amemkuta kwamba yeye ni sugu ama amesucceed pale alikuwa anataka.
Ndio.
Sasa ameingilia Kindiki, yule ambaye alimrithi directly. Ushaona? Sasa katika ile Kindiki ndio anasema kwamba akianza kumchafulia jina anamfanya akose concentration ya ile mambo yake, ya ile miradi anayofanya. Hivi sasa Kindiki ameshikilia sana mambo ya empowerment, zile pesa wanazozunguka wakipeana katika kila kaunti na kila sub county. Walitenga pesa nyingi sana ambazo hizo ndio Kindiki anazunguka nazo. Sasa akishika Gachagua, Gachagua yeye hana, he has nothing to lose. He has lost everything.
Kila kitu.
He has no problem. Lakini sasa katika ile hali yake ya hii Gachagua, katika hali yake ile ya kumangamanga, sasa hana kazi, na mtu ambaye hana kazi, unajua ni mtu ambaye yuko hatari sana. Mimi nikiwa sina kazi, nikiwa kule kijiweni, nikiwa nina jinaisi na kina Samuel Fox Pale ikiwa base, wakati tunachana niko na tools na nini na nini, naweza kukutatiza akili, maanake sina kitu ya kupoteza.
Base pale. Lakini tumemwona Gachagua pia ameweza kwenda kule nje ya nchi, anasema kwamba anatafuta investors kwa sababu ako 100% sure kwamba Rais William Ruto ataenda nyumbani na serikali mpya itabuniwa. Ako 100% sure.
Lakini kile ambacho wamenitatiza nacho ni kuambia wale wa Kenya walio ughaibuni wasitume pesa. Huwa hawamtumii Ruto, bwana. Mtu anatumia familia yake na mke wangu kule na mtoto wangu kule, nina babangu kule. Sasa unatuambia Gachagua, saa ingine unapoteza mwelekeo, bwana. Maana hizi pesa ambazo wamesema Wakenya wasitume, hawamtumii Ruto, Hawamtumii rais, wanatumia jamii zao.
Kweli kabisa. Kuna vile pia inaimarisha uchumi wa nchi.
Uchumi wa nchi. Wajua hii vita kama wanapigana vita, ikifika mahali ambako anahujumu uchumi wa nchi, basi sasa hapo kidogo anaanza kupoteza mwelekeo. Hapo amepoteza mwelekeo. Kulingana na mimi na mtizamo wangu, Gachagua ameanza kupoteza mwelekeo. Na unajua ngoma ikilia sana imekaribia kufanyika nini?
Kupasuka.
Kupasuka. Sasa yeye imefikia mahali hata yeye mwenyewe ameshajichagua, amejipigia debe akisema kwamba he is the front runner. Na sasa akianza hapo, huyo sasa unajua ni mtu ambaye anajipigia mwenyewe ngoma, alafu anaicheza mwenyewe. Sasa ikienda hapo, hapo basi amepoteza, Amepoteza mwelekeo.
Hapo amepoteza. Nikuulize tu hapo kabla sijatoka pale.
Ndio.
Wewe unadhani kwa nini, bwana JK, katika siasa ya Kenya, yaani hata ni ukiangalia katika upande wa MCAs, MPs, upande wa governors na pale mpaka juu, eh?
Ndio.
Yaani watu wakishindana na yule mmoja ashindwe, hakunaga kuunga mwingine mkono. Yaani inakuwaga ni siasa kwamba ehe, acha tumwangalie atafanya nini. Tofauti na ukiangalia nchi zingine unapata kwamba yule ambaye labda alikuwa akigombea labda ugavana na mtu fulani, baada ya kushindwa Huyu ambaye alikuwa akishindana naye anaenda pale anamuunga mkono, anambia tufanye kazi ndugu yangu. Lakini Kenya mtu akishinda anaanza tutumie hata mfano tu wa gavana wetu tu wa kaunti.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Gavana aliweza kuchaguliwa na wananchi.
Ndio.
Lakini unapata wale baadhi ambao walikuwa wanashindana nao sasa wako pale chini wanaanza kurusha mawe kule.
Ndio. Sasa watakaje? Wataka wapiga handshake?
Handshake, hata kama si handshake lakini angalau kusikue
Handshake ishatuchosha. Kuna sababu za kutosha. Handshake na broad base bwana, hatuoni tofauti.
Eh? Kwa hiyo
Maanake mimi sijaona tofauti ya handshake na broad base. Unaona? Kwa hivyo kama hivyo ndio unasema, basi sasa mimi sikuelewi pia wewe. Maanake hizi handshake zinafaidi mtu mmoja na jamii moja tu ndogo ambayo ndio inafaidi. Mimi nasema ile yani kwamba ukishinda, the winner takes it all. The winner takes it all. Yeye ndio alikuwa na manifesto.
Hao wengine watulie.
Manifesto ni ya nani?
Ni yule mshindi.
Sasa kwa hivyo tufanye namna gani? Tulikuwa tunatongoza msichana moja. Tulikuwa tunamtongoza. Nikamwahi mimi.
Sasa hapo kwa msichana.
Sasa ngoja.
Sawa, sawa.
Nikamwahi mimi. Sawa. Mbona unasikia uchungu?
Sawa, sawa.
Sasa Wewe sijamtaja.
Najua unaongelea Tina hapo.
Sijamtaja.
Si Tina.
Nasema tulikuwa tunang'ang'ania msichana.
Sawa.
Nikamwahi mimi. Sasa nikishamwahi mimi. Haya, wataka kuja kufanya nini hapa?
Kuna ile maongezi tu.
Handshake. Ya wewe unatembelea. Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Sawa.
Mambo kama haya.
Hapo nimekubali.
Hapo umekubali.
Nimekubali. Hapo.
Mshindi.